Ndani.
So when you get Jesus Christ, everything you are looking for, it is hidden inside.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
People should stop chasing things and start seeking Him.
Na him has already paid a covenant.
And in Him has already made a covenant.
Made a covenant.
And how did he finish the covenant?
Mm.
Yeye pia akatupa a word of promise, akasema it is finished.
Yes, it is finished.
And then tumekumbuka, tumesema kwamba for a covenant to be complete, wakati kama wakati wa Jonathan ilikuwa unajikata mkono, rafiki yako anajikata mkono, mnashake mkono, mnashare, and then damu yenu inachanganya, kumaanisha kwamba you have become one.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. One.
Jesus also alitobolewa mikono, damu yake ikatoka, meaning he made a covenant with us.
Mm-hmm. Ikatoka.
We have become one with Jesus Christ.
Yes. One.
And that's why 1 John 4:17 inasema, as Jesus is in heaven, so are we.
Mm. Mm-hmm.
Jinsi yeye anavyotawala kule ndivyo alivyo.
Mm.
Why? Ephesians 2 chapter verse 6 inasema kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa rohoni.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Ephesians 2.
Hebu tuandike hizo verses. Leo sijaona kama tumeandika verses. Okay. Umenipatia John, First John.
1 John 4:17.
First John 4:17.
Naam, alafu ingine ni Ephesians chapter 2 verse 6.
Eh? Ephesians, yes. Verse 6.
Inasema kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketi pamoja na yeye sehemu iliyo juu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So you become one with Jesus.
Mm. Mm-hmm.
Therefore, whoever touches you touches God.
Yes.
You have become one. You have made a covenant with God, with one, a covenant with God.
Mm. Mm.
So if you know you have made a covenant with God, let me ask you, is it possible, is it okay in order mtoto wa President Uhuru leo aanze kukimbizana na vita atatafuta kagari?
Mm. Mm. Hapana.
No, why? The kingdom is responsible. You know, let me tell you, some of the things you are given, you know why people, kuna watu wanaomba pesa na Mungu hawapatii pesa?
Mm.
It's because Mungu anaangalia hii pesa ukipewa wewe unaenda kufanyia nini?
Mm.
There are some women today, if they are given money more than their husbands, watataka waabudiwe, watatoroka hizo ndoa, hawatakaa mahali pale.
Mm. Mm.
Na Mungu anaamua ili unyenyekee vizuri, utahakikisha kila wakati utakuwa na pesa.
Mm-hmm. Mm.
The day you mature up, let me tell you, you'll have money.
Yes. Mm. True.
Because Mungu akijua kama huyu nikipewa pesa, hata mume wake hataongea.
Mm. Ni kweli.
Mungu akijua kama atamkalia.
Atamkalia sawa sawa.
Mungu akijua you have matured enough, utakuwa na hizo pesa. Let me tell you, why do you need a car? Do you just need a car so that watu waone pia uko na gari?
Mm.
Ama ndio utimulie watu vumbi, ama waweke watu matope?
Mm.
Ama ndio show off people?
Mm.
People with cars is because in the realm of the spirit they have qualified to have those cars.
Mm.
Some of, let me tell you kitu kingine dada yangu, if your spiritual capacity is 10,000 shillings, mtu akikupa milioni 1, you reduce that 1 million to 10,000.
Mm.
Zitaisha. Hata vile itaisha hujui, utashtuka tu zimeenda zote.
Mm-hmm.
So work out on intensifying your spiritual capacity.
Mm-hmm.
How? By focusing only on Jesus and on Jesus alone. When you grow in Jesus, whereby hata pesa haikuguzi. Mtu anakuambia nitakutumia 10,000. Thank you, God bless you.
Mm. Mm.
Yaani haikuguzi.
Mm-hmm. Mm.
Haikuguzi.
Wow, wow.
When things don't touch you anymore,
Yes.
things start following you.
Amen.
That's why watu ambao hawana haja na pesa ndio pesa inawafuata.
Mm.
Why? Have you noticed? Wale watu ambao hata hawana time. Do you know wale watu ambao hawana pesa, they know the best hotels and best restaurants, but they have no money to spend there.
Mm-hmm.
They know where they are.
Mm-hmm.
They have no money to spend there. But the people who do not know even where to spend that money, they have money.
Mm. Mm-hmm.
Inakaa tu wako na pesa.
Yeah.
So what does that mean? When you stop chasing things, things start following you.
Wow.
Chase after God.
Okay.
Fukuzana na Yesu.
Fukuzana na Mungu kabisa.
Kwa hivyo hii covenant leo tuna make covenant leo na tunaiseal na damu, the blood of Jesus Christ, Holy Communion, whereby you are becoming one with Jesus.
Yeah. Mm. Na damu. Amen. Mm.
Once you become one with Jesus, I want this conscious mindset kukuwa ndani mwako kwamba from this moment, anybody attacking or touching you is touching God and you'll be safe.
Kabisa. Mm. Mm. Mm-hmm. Touches God. Amen.